E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameibuka na hii story kuwa amezinasa picha za faragha za Dvoice na Luludiva na kuwapigia na kuwauliza kuwa sasa mlichokuwa mnabisha ni nini? Wakati picha zenu za faragha tuko nazo hapa. Unaona bwana, tuko nazo hapa na nyingine ndio hivyo kazi post hapo. So Maimartha baada ya kuwa amewapigia, haya ndo alikuwa maongezi yao.
Sitaki kuamini kwamba mambo ya Luludiva na Dvoice mnasikia sikia tu. Sisi Mai TV mpaka picha yao tunayo. Ha, Luludiva kamlalia kifuani Dvoice. Jamani, ashakumsi matusi. Nisameni kwa maneno yangu makali. Hey. Kumbe ndio inavyokuwaga hivi. Hey. Sexiest mwenyewe. Mambo yako tunayo Divana, kwa ushahidi.
Ndio.
Mimi Damai,
Tunasemaje jamani?
mambo yako tunayo Divana, kwa ushahidi.
Mambo gani?
Ah, umemlalia Dvoice kifuani. Sasa huwa mnakataa nini? Mbona ukaka hajakuoa, hata posa hajapeleka?
Kitata mamoshi mie, mimi nimekamilika kwangu ni hamnitoshi mie.
Mpigia Dvoice. Yes, Dvoice. Nampigia Dvoice na ule mwendo wake sasa. Nataka nimwambie tumemuona kwenye picha la kutisha akiwa yeye na Luludiva. Ah, jamani kimeumana. Ngoja nikate kawaida nimpigie WhatsApp. Ngoja nimpigie WhatsApp. Mwenzangu nataka nimwambie Dvoice, mwenzangu tumekuona. Tumekuona hatari hatari. Hatari. Umeweza si kwa kumshikilia vile mtoto wa kitanga. Alafu Dvoice wewe utakuja kukutana na kesi kubwa. Dvoice, umeoa? Umechumbia? Dvoice. Nini shida? Jamani, mambo ya kurukiarukia watoto wa watu hao wamezaliwa. Nampigia WhatsApp. Mwenye Dvoice Tour 2026. He. Jamani, mwenye ratiba hatua yake aniambie. Nikamsubiria huko huko mkoani. Dvoice na wewe umeanza Wasafi juzi tu. Sasa hivi utupokee simu Dvoice. Sasa Dvoice, yaani wewe kama mtoto wa kiume unashindwa kusimama kiume na kuzungumza. Mbona Diamond kamtambulisha Zuchu?
Halo, habari?
Salama Dvoice, hongera, umeweza.
Halo.
Dvoice, tuna picha yako.
Halo.
Tuna picha yako wewe na Luludiva.
Kuna picha yangu na Luludiva?
Ah, mpo kwenye mahaba hatari.
Apia.
Wallahi lazim.
Mwongo.
Wallahi lazim.
Chapati na maharage.
Mi Mai wa Mai TV Dvoice, ila unajua we mpumbavu wewe.
Hiyo hivyo nataka chapati na maharage.
Ah, achana na mambo ya chapati za maharage. Tuna picha yenu Dvoice.
Eh?
We na Luludiva ya mahaba.
Nataka chapati na maharage, nakuambia mama. Sijapenda.
Ashakumsi matusi, kumbe ndio inavyokuaga vile. Luludiva kakulalia mteke mteke.
Nataka chapati na maharage, nataka chapati na maharage. Ongea na rafiki yangu mwambie nataka nini? Nataka chapati na maharage. Mama Masa, Mama Mai.
Be wanangu.
Mai.
Kwanza mwambie Dvoice anaweza.
Halo? Msalimieni Maimaso.
He jamani, Poa, mnaweza, mnaweza, msanii wenu.
Maimartha, mambo. Chapati na maharage.
Wapuuzi mnaweza, lakini picha yenu ndo ninayo sasa, mama yenu.
Tuko live eh?
Mpo live hapa My TV.
Chapati na maharage.
Jesus.
Maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba eti na ule mwendo wake sasa. Huyu akaja akasema mimi na Damai na kupenda kweli kweli. Huyu akaja sasa kwamba nasemaje, kwani huyu Mai namba za watu wote yeye yuko nazo. Huyu akaja akasema yani huyu sijui anafanya kazi mtandao, kwamba anafanya kazi mitandaoni, maana namba za simu za kila mtu yuko nazo. Anasema kwamba huyu ni maarufu toka mwaka 2000, ni mtangazaji, kupata namba kwake ni kitu rahisi mno. Huyu akaja akasema kwamba hivi huyu akitoa umbea ile kuwaaminisha watu kwa ushahidi, kwa kuwapigia simu kila msanii namba zao anapataga wapi? Sasa kwamba huyu ni long time toka miaka 2000 huko anatangaza, maarufu huyu, so kupata namba ni rahisi sana. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Anasema Mai mmeo ana kwamba Mai mmeo unamkisi muda gani kipenzi? Huyu akaja akasema Damai I like you. Kwa sababu kwamba hivi Mai kuna siku amewahi kukoma kweli? Huyu akaja akasema kwamba kiboko kabisa. Asema huu mwaka Manara katulia hadi raha. Huyu akaja akasema kwamba tupo live ndo ndiyo mpo live. Wote twataka chapati na maharage. Huyu akaja akasema kwamba nimecheka watoto wa Mai wanataka chapati na maharage. Kwa sababu kwamba huyu akomi pamoja na zile za Huyu akaja akasema kwamba nikiposti nikiwa na msanii wangu utapata namba yangu. Huyu akaja akasema kwamba mama huogope matusi kabisa. Huyu anasema chapati na maharage, da, kazi yako Maimartha ni ngumu sana. Kwa sababu kwamba Luludiva jamani ana shida na aliyemroga sijui kaenda wapi. Kwamba sijui kaenda wapi. Amuokoe. Anasema kweli huyu Lulu ni wakubaruzwa na vitoto vya ajabu ajabu hivyo na shepu yake yote ya sajali yote hiyo. Anasema leo ndo ameangukia kwa kiposongo. Jamani Lulu Diva, hebu wake up bwana my dear. Shida ni nini dadangu kabisa? Unapanua miguu yako bubuju. Bubuju yako anampaja wako alafu kwa Dvoice anasema uoni kinyawe dada. Akaja akasema mastaa wa Tanzania akili waga sifuri, sio wema sio anti. Anasema na bado hao dada zao sasa. Huyu akaja akasema pesa wewe ndo kila kitu. Kwa sababu kwamba ila toka zamani Lulu huwa hadeti na watu wa maana. Kwa sababu kwamba Lulu yeye anatakiwa kwamba Lulu anatakiwa kuoga, hana nyota kabisa. Kwa sababu kwamba huyo ni kitoweo cha wasanii wa Wasafi. Rich Mavoko kapita, Lavalava kapita, haya Dvoice naye kapita, Diamond kapita. Huyu akaja akasema hebu kueni serious kabisa jamani, pesa. Anasema Dvoice ana pesa gani? Huyu akaja akasema kabisa kipenzi, ana nyota ya kupata wanaume wa maana pamoja na uzuri. Kwamba kabisa kipenzi hana nyota ya kupata wanaume wa maana pamoja na uzuri alionao. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema uonee kinyaa kabisa wenzio wanamfanya kama japo wengi kila siku kijana wa Wasafi. Sijui maana gani huyu. Huyu akaja akasema du, ila kiposongo. Huyu akasema kwamba kwa pesa gani alionao Dvoice. Huyu anasema kwamba anasemaje, gari mbovu haiokotwi na mzima. Sema wewe bwana, kuna siku nilisema nilichambwa kweli kweli. Anasema mtu mzima kwenda kwa vitoto. Kwa sababu kwamba yani mimi nabakige na shangaa tu huyu dada ndo maana hapati wanaume wa maana kwa ujinga wake mwenyewe. Yeye kazi yake ni kulala na vitoto tu. Huyu anasema kwamba kaanza na Mondi, Mondi anawapa wadogo zake. Huyu akaja akasema yani hajawahi pata mtu wa maana zaidi ya yule ex wa Hamisa. Ndio kwamba ndo akamsafirisha.
Huyu akaja akasema ila huyu mama bwana kwamba ila huyu mama bwana kwa kukusema huku anakupuliza eti Lulu we. Huyu akaja akasema kwamba mama mwanao sina nguvu za kupigana ujue. Huyu akaja akasema kwamba na mwanasheria wenu ninaumwa kifua sina sauti. Anasema kwamba tafuteni mwanasheria mwingine. Huyu akaja akasema anasema umetukataa makubwa. So ya ni utani hapa kwa Maimartha.